Vipi Bumbuli tuizungumzie, utagombea tena mwaka 2025?
Mungu akitujalia uhai.
Tumeona kuna klipu zinatambaa, zinasambaa, vijana baadhi ya Bumbuli wanalalamika kwamba umewaletea drafti badala ya maendeleo.
Mimi sijaziona.
Umeziona? Zipo, wanaongea mpaka Kisambaa.
Basi labda unitumie, mimi sijaona. Sijaona.
Lakini inawezekana ikawa ni fitna ya kisiasa hivi kwa wabaya wako,
Huu ndo msimu wenyewe. Ukienda kwa watu wa Bumbuli, ukiuliza
kwa sababu watu wanajiuliza kwa nini msimu huu na sio siku zote.
kule kwa kweli kwanza utapata dhambi ukisema kwamba hamna kilichofanyika, kwa sababu kazi kubwa sana ya maendeleo imepatikana. Tukianza kuorodhesha hapa vijiji vilivyokuwa na umeme vina umeme, shule zilizokuwepo zilizopo sasa, idadi ya walimu waliokuwepo waliopo sasa, kila takwimu inayohusu ustawi wa watu kuna maboresho. Sasa ni kweli kwamba hauwezi kumaliza shida zote, na ni kweli kabisa kwamba kwa kiongozi wa eneo la uwakilishi, uwe mbunge uwe diwani, lazima kuna watu watakulalamikia kwenye baadhi ya mambo. Hiyo ni kawaida. Na ndio maana siku zote tunasema bana, asante, nimepokea, nimepeleka, haijafanyiwa kazi, naomba fursa nyingine ili tuweze kuyafanyia kazi. Yeah.
Ndoto yako kubwa ya kisiasa inabaki ile ile kwamba unatamani mwaka 2030?
Sisi hapa kazi yetu sasa hivi ni kwanza kumsaidia Mheshimiwa Rais ashinde uchaguzi, kwa sababu sisi tushaamua kama CCM kwamba mgombea wetu wa urais wa 2025 ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Hilo halina mjadala. Mtu yoyote ambaye anajaribu kusema tofauti au kumsingizia mtu mwingine jambo hilo, hiyo ni fitina. Sasa akishashinda Mheshimiwa Rais 2025, bado tuna kazi, ana kazi ya kutuongoza kama chama, kama nchi miaka hiyo. Ukianza kuzungumza haya mambo sasa hivi, unaondoa focus ya kuweza kutoa msaada kwake na kwa chama chetu kwenye uongozi na uendeshaji wa nchi yetu.
Tuseme unajiona wapi kwenye siasa za Tanzania mara baada ya miaka 10?
Kama mtumishi miaka 10 sasa sijui kusema kweli, kwa sababu unajua lazima hata mitano, hata kesho mtu hujui, sio?
Basi miaka 5, hii 2025 mpaka 30. Lakini wanasema mwanasiasa mzuri kama wewe ni ambaye anaweka mipango na ndoto ni ile inayokunyima usingizi.
Mipango ndoto kubwa najua
Rafiki yako Ruge Mutahaba alisema mipango, ndoto kubwa ni inayokunyima usingizi. Ndoto ipi kubwa inakunyima usingizi kwenye nchi?
utumishi wa watu.
Kitaifa au Bumbuli?
Kwa sasa niko Bumbuli, sio? Kwa hiyo lazima ndio eneo ambalo na pia sasa hivi ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, na lazima uitendee haki nafasi ulizonazo sasa.
Yeah.
Kwa tunajitahidi kwa kadri tunavyoweza kuweza kutumika hapa tulipo, na huwezi kupoteza focus kwa kuanza kuwaza mambo mengine wakati umepewa kazi kubwa sana. Hata kazi ya uwakilishi wa wananchi kwenye jimbo ni kubwa sana na ni nzito sana, na inakuhitaji ujitahidi ili ufike maeneo mengi ambayo wananchi wanakuhitaji. Kwa hiyo kwa sasa focus ni kuwasaidia wananchi wa Bumbuli, na kama mjumbe wa Halmashauri ya Taifa kukisaidia chama chetu kutimiza malengo yake kama chama.
Swali la mwisho mkuu, unaweza ukalijibu ama usilijibu.
Na.
Unajiona tena ukimsaidia Mheshimiwa Rais katika masuala ya uwaziri
Sasa hilo sio swali langu eh. Unajua unaniuliza swali ambalo kwa hakika kabisa jibu sinalo mimi.
la uchokozi?
Unajua wewe unajua kabisa.
Shukrani, shukrani, shukrani. Shukrani, shukrani.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.